You are Yahweh, Alpha and Omega. Wewe ni mwanzo tena ndio mwisho. Wewe ni mwanzo tena ndio mwisho. Bwana, wewe ni mwanzo tena ndio mwisho. Wewe ni mwanzo tena wewe Bwana wetu, Alfa, Bwana, wewe ni Omega. Tena wewe ni mwanzo Bwana, tunakuabudu wewe ndiyo mwanzo. Mwinulie Bwana sauti yako, endelea kumwabudu Bwana. Mwambie tu Bwana, mwambie wewe Bwana, wewe ndiyo mwanzo, wewe ndiyo mwanzo. Wewe ndiyo Bwana, Bwana wewe ndiyo mwanzo, wewe ndiyo mwanzo. Oh, Bwana wangu, oh, Bwana Yesu, wewe ni mwanzo, wewe ni mwanzo, ndio mwisho wetu kamilifu. Oh, asante Bwana, asante Adonai, asante Adonai. Wewe ni mwanzo tena ndio mwisho. Wewe ni mwanzo tena ndio mwisho. Haulinganishi Bwana wala kufananishwa Yahweh. Milima nayo Bwana yatetemeka mbele zako. Upepo Bwana nao unakusifu mbele zako. Wewe ni mwanzo tena ndio mwisho. Wewe ni mwanzo tena ndio mwisho. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaliinua jina lako Bwana kulibariki. Wewe ndio mwanzo tena ni mwisho. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho Adonai. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho Adonai. Wewe ni mwanzo tena ni mwisho wetu Bwana. Maana wastahili heshima na utukufu Adonai. Wewe ndio mwanzo e Bwana. Tunakisogelea kiti chako cha rehema e Bwana. Tunakisogelea kiti chako cha rehema e Bwana. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Utusile rehema zako watoto wako. Utusile rehema zako watakatifu wako. Utusile rehema zako watoto wako. Utusile rehema zako watakatifu wako. Utusile rehema zako watoto wako. Utusile rehema zako watakatifu wako. Utusile rehema zako watoto wako. E Bwana, rehema zako ziwe pamoja nasi jioni leo. Rehema zako ziwe pamoja nasi jioni leo. Rehema zako ziwe pamoja.
Rehema zako yale ambayo Bwana tumepitia huko kwenye shughuli zetu, huko makazini Bwana, uturehemu Bwana, uturehemu Bwana. Pengine Bwana mawazo yetu yanawaza ndivyo sivyo. E Bwana, tusi rehema zako. E Bwana, tusi rehema zako tena. E Bwana, tusi rehema zako. E Bwana, tusi rehema zako. Ona rehemu tena na sahau, ona rehemu tena na sahau. E Bwana, rehemu. E Bwana, rehema zako ziwe pamoja nasi. E Bwana, rehema zako pamoja na watakatifu wako. Rehema zako pamoja na watakatifu wako. E Bwana, rehema zako ziwe pamoja nasi. Kibali cha rehema kiwe pamoja nasi. Kibali cha rehema kiwe pamoja nasi. Kibali cha rehema kiwe juu yetu, e Bwana. E Mtakatifu, turudi. E Mtakatifu, turudi kwa uzuri wa rehema zako. E Mtakatifu, turudi vile watoto wako. E Bwana, turehemu. E Bwana, tutakase. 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 Maana tutapokuja tena mbele zako ni kwa ajili ya kutamka tu, ni kwa ajili ya kutamka tu, ni kwa ajili ya kutamka tu, ni kwa ajili ya kukanyaga kuvunja, ni kwa ajili ya kuvunja na kuharibu, ni kwa ajili ya kupanda kujenga. E Bwana, rehema zako ziwe pamoja nasi. Alfa and Omega, wewe ni mwanzo tena ndiyo mwisho. Wewe ni mwanzo tena ndiyo mwisho. Wewe ni mwanzo wetu tena ndiyo mwisho. Wewe ni mwanzo tena ndiyo mwisho. Wewe ni mwanzo tena ndiwe mwisho. Waweza kumwinulia Bwana sauti yako. Wewe ni mwanzo
Tena ndio mwisho.
Ndiwe mwanzo tena
Mwanzo tena ndio
wewe ndiye mwanzo.
mwanzo tena ndio mwisho.
Adonai, Adonai,
Mwanzo tena ndio mwisho.
wewe mwanzo
Mwanzo tena ndio mwisho.
Oh, kamilifu wa vyote Bwana.
Mwanzo tena ndio mwisho.
Oh, your mercy, oh my Lord, your mercy.
Mwanzo
Your grace, your grace, oh my Lord. Your grace, your favor, my Lord.
Mwanzo tena ndio mwisho.
Wewe mwanzo. Baba, katika jina la Yesu ninaliinua jina lako na kulibariki, e Bwana. Wewe ndio mwanzo na ndio mwisho, Adonai, Alfa na Omega. Sisi ni watoto wako, e Bwana, uwepo wako uende nasi mahali hapa katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unayo amani? Basi ni wakati mzuri, kabla tujaingia kwenye maombi, tunatangulia kwanza kusikiliza ujumbe wa siku ya leo. Basi ngoja niombe kwa ajili ya ujumbe. Baba Mungu, ninakushukuru. Sante kwa wema wako na fadhili zako. Sante kwa rehema zako e Bwana. Sante kwa damu yako Yesu uliyomwaga pale msalabani mara moja. Baba, ninakushukuru. Sante kwa kibali ambacho Mungu umenipa siku ya leo kusimama mahali hapa. Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu wa kweli. Baba, kafundishe kanisa lako, kaelekeze e Bwana jinsi upendavyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nami mtumwa wako nimekubali, nimesema ndiyo Bwana, nami ninaenda kutumika tu kama chombo katika madhabahu hii. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi leo ni siku yetu ya 4 ya maombi. Tangu maombi yetu yalipoanza pale siku ya Jumatatu.
Tarehe 13, leo ni tarehe 20, tarehe 15 mwezi wa 10 mwaka 2025. Amina. Basi tunayo maombi tangu siku ya kwanza. Leo tuna ombi la 9 pamoja na ombi la 10. Tukaangalie neno ambalo linaenda kutufundisha siku ya leo ili kusimama katika hayo maombi. Kama unaandika, andika kichwa cha somo, sadaka ya kukumbukwa ikiambatana na matendo mema. Sadaka ya kukumbukwa ikiambatana na matendo mema. Tukijiuliza, mimi na wewe tumetoa sadaka gani ambayo Mungu tukimkumbusha anaweza akakumbuka, au sisi wenyewe tukapata ujasiri? Ni sadaka gani ambayo tumetoa kwa Mungu? Tunaona katika Biblia wapo watu waliotoa sadaka ambayo inakumbukwa mpaka sasa na ikiambatana na matendo mema, unyenyekevu. Hayo matendo ni unyenyekevu, utulivu, utii. Hiyo sadaka lazima itakumbukwa tu. Yesu mwenyewe alijitoa sadaka kwa ajili yetu sisi, akateswa, lakini alivumilia, akawa mnyenyekevu, atamtii, akatii. Lakini kwa nini? Kwa sababu yetu sisi wanadamu tuliopotea, lakini akatutoa kule gizani kwa ile sadaka yake. Hata leo tunakumbuka. Hata ukifika kwenye maombi wakati unasema kwa kupigwa kwako mimi nimepona, tunakumbuka ile sadaka aliyojitoa. Tunakumbuka yale mambo ambayo ameyatenda. Alikataliwa lakini hakujibu kitu. Alisemewa vibaya lakini hakujibu kitu. Ndio maana tunasema kwamba alikuwa mtii. Kumbe hapo na sisi tunatakiwa tutoe sadaka mbele za Mungu ambayo tunaweza tukamkumbusha Mungu siku moja. Ndiyo tunafunga, ndiyo tunaomba, lakini ni sadaka gani sasa tutaulizwa? Ni kipi ambacho cha kumkumbusha Mungu? Mimi ni kipi nitamwambia Mungu, kumbuka nimefanya kitu fulani? Wakati nasoma hili neno nikasema na mimi pia nimo, ninamwambia nini Mungu? Ndiyo nimejitoa mwili wangu kuwa dhabihu, lakini ni nini nilichokitoa ambacho Mungu amekiona kile pale, wanadamu wengine watakiona, jamani, yule mama Vero jamani ametoa kile, yani watakumbuka kwa kipi? Ndio tunaona kwamba Yesu mwenyewe alijitoa, wa kwanza kujitoa. Yesu alijitoa kuwa sadaka. Ukienda huko kwenye Agano la Kale, tunaona Ibrahimu alivyoenda kumpeleka yule mtoto katika ule mlima, akaambiwa mtoe sadaka mtoto wake Isaka. Alipelekwa kule akamtoe sadaka, aliambiwa na Mungu katoe sadaka, lakini hakumwambia mama. Alitembea na yule mtoto hakujua. Kumbe Ibrahimu ndani ya moyo alikuwa yuko mnyenyekevu, alinyenyekea, alitii. Leo mimi nikiambiwa kamtoe mtoto wako sadaka, sijui nitatetemekaje. Nitasema jamani, mimi kama wokovu basi kama hivyo hata licha ya mtoto nina shilingi 1000 naambiwa hiyo hapo, niko kwenye ibada, naambiwa hiyo hela toa sadaka hapa. Nikiangalia sina nauli. Sasa nitatoaje sadaka wakati sina nauli? Lakini ndani ya moyo wangu naambiwa kwamba toa hiyo hela sadaka, lakini nakosa utii na kuwa sitoi, napishana na Mungu. Sitoi na kuwa kiburi, sio mtii tena, napishana na Mungu. Watu wengi tunaingia makanisani, Roho Mtakatifu lazima aseme na sisi, lazima uwe nyumbani, uwe kanisani, lazima Mungu ataongea na wewe kwamba chukua kitu fulani, peleka sehemu fulani. Hapo ndio inakuwa ngumu, hapo inakuwa kazi. Umeamka asubuhi unaamua kabisa, nenda kwa mchungaji, kafagie, kafanyaje, kafanyaje.
Nende nikafagie eti. Aya, nenda kanisani, kafute viti, kapange, fanya usafi nje, fagia. Sema mashemasi wapo bwana hapa. Mimi niende kule wakati mashemasi wapo, nitaenda nitapanga siku yangu mwenyewe. Unapishana na Mungu. Unakosa utii. Yaani huo ukosefu wa utii. Na kama unakosa utii, huwezi kutoa sadaka ile ambayo itakuumiza wewe siku moja, ile sadaka itakusaidia. Nakumbuka wakati hii safari ya mwisho naenda Tanga, nilikuja ibadani siku ya Jumapili. Nilikamata sadaka yangu hiyo hiyo ndogo, nikamwambia Mungu, ninaondoka. Sina ninayemjua, lakini nakujua Mungu, matendo yako ya ajabu, naomba unitangulie. Sina ofisi yoyote wanaonitambua mimi, lakini Mungu unanitambua mimi. Wakati naondoka nikamwambia baba, baba akaniombea, na kweli alivyoomba akaniambia, akaninenea kwamba aniinulie, Mungu aniinulie watu sahihi. Kwa kweli nilimwona Mungu kila nilipopita ofisi, kila nilipopita nilimwona Mungu. Siku ya mwisho sasa, wale watu walioniinulia wote wakawa maofisini kwao. Kule ilikuwa Samia ndio siku hiyo anakuja. Kwa hiyo watu walikuwa na shamra shamra za kwenda maofisini kwao, kufanya hivi, kufanya usafi, kufanya kujipanga. Nikasema Mungu wangu mimi sasa na nani? Naona nikakosa utii, nikasahau kwamba nilimwambia Mungu. Lakini njia nzima wakati natembea nilikuwa naimba tu, naabudu na sifu, naabudu na sifu, naenda mpaka nikafika hiyo ofisi. Nikaenda nikamkuta binti akaniambia, mama umekuja tena, shida gani? Nikamwelezea nilivyokuwa nimemwelezea. Akapiga simu kwa mkuu, akatoka mtu akaniambia hatuwezi kushughulika bila pesa. Mpendwa, sina hata shilingi ya kumpa hiyo wanaosema nitoe. Ni halali, ni halali hiyo hela, lakini sina. Kumbe pale nilipofikia pana mchungaji yuko pale. Nikaona wakati wanaandika mkataba, ile ilikuwa ni stationery ya mahakama, wanaandika mkataba pale. Nikamwambia mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Oh mama, haleluya. Yuko na mke wake pamoja na mzee wa kanisa. Unaona? Siku nilijitambulisha, Bwana Yesu asifiwe, kwisha. Akaniambia mama kaa hapo. Akaja mwingine. Kwa hiyo nililipiwa kwa yule mwenzangu. Hela aliyotajua mwenzangu ndio na mimi ya kwangu ilichukuliwa kwenda kugongwa muhuri. Kwa kweli nilitoka pale ni mapema, sikukaa, sikufanya. Nimetoka pale yani miguu inatetemeka hivi, namuogopa Mungu. Nasema hakika Mungu kweli nakushukuru. Nakushukuru Mungu. Yaani nilipita nashukuru, nashukuru, nashukuru mpaka nafika nyumbani nashukuru. Yaani wakati nasema nashukuru nasikia yani kububujika machozi yananitoka. Lakini nini? Ni sadaka nilinenea, alafu nikawa mtii. Nikataka kukosea, nikajua Mungu wangu nimetaka kukosea. Kwa nini imani hii tena imetingika? Lakini Mungu aliniinua. Je, pale Mungu ambapo anataka mimi nimtolee pakubwa, si zaidi? Kwa hiyo wapendwa, hata tukitaka kwamba tunapiga, tunaharibu biashara zetu, kila kitu, lakini kama hatuna unyenyekevu wa kutoa, maana unaweza ukatoa lakini huna unyenyekevu. Kwa nini? Umempa Mama Vero amekwaza kidogo, yule nilimpa kitu fulani, umekosa utii. Mama Vero amekusema lolote, mwambie Mama Vero umesema Mungu wangu naomba msamehe. Tuombeane, chukuliane mizigo ili tufike kwenye hatima yetu, baraka zetu. Lakini ama sivyo tutakuwa kila siku ni watu wa kupiga, kuharibu, kubomoa. Mamlaka tumepewa kweli, je, lakini tunatembea katika neno? Tunatembea katika neno. Haya maandiko ninayokwenda kuyasema ndio tutakayoingia nayo kwenye maombi. Hebu twende tukaangalie Matendo 9, tukaangalie Yohana 10:10 hadi 15. Msomaji, Yohana 10:10 hadi 15.
Neno linasema, mwivi haji ili aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen.
Mimi ndimi mchungaji mwema.
Amen.
Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Amen.
Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya.
Amen. Ndio.
Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi.
Amen. Anasema mimi ndiye mchungaji mwema, walio wake anawajua, na sisi tunamjua, tunalisifu jina lake, tunajua matendo yake, tunamuinua, tunajua kwamba yeye alijitoa kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu. Siku moja mchungaji alisema kama wote twende tukakimbizane huko maghalani kubeba magunia, nani atakayeomba hapa? Nani atakayesema na Mungu? Hilo swali lilikuwa limeulizwa hapa na mchungaji. Kwa hiyo tafuta cha kufanya, fanya ili umuone mchungaji wako aliye mchungaji mwema. Yeye anatuombea. Mchungaji wa leo ni mchungaji wetu wa mahali pamoja, ana kazi kubwa ya kutuombea. Anatoka asubuhi anakuja kutuombea, kuombea kanisa, kuombea kazi zetu, kuombea watoto wetu. Usiku anaamka akutaje wewe, wewe unakoroma, wewe unalala, huna habari. Ushamwambia Mungu nakushukuru umenilinda mchana kutwa, saizi tii umelala. Lakini kuna wakati mchungaji anaamshwa, Roho Mtakatifu anamwamsha, omba kwa ajili ya bibi Mchaga, omba kwa ajili ya mama Alvin, omba. Anaamka asubuhi amechoka, lakini anatakiwa aje. Je, huyo si ndio mchungaji mwema? Akisema naye atawanyike, ndio kwamba kondoo sasa sisi ndio tutakuwa huko huko huko, tutatawanyika. Na mchungaji amekuja ibadani, ajaje? Na mimi nitaenda kesho. Mchungaji kesho atakuja, sijui atakuja. Wapo wengi, mbona mchungaji hata akisafiri hapa utakuta wengine mchungaji yeye amesafiri wiki hii, leo ngoja nisiende. Unakuja kwa ajili ya, lakini Yesu anasema kwamba yeye ndiye mchungaji mwema na anawajua kondoo wake, walio wake anawajua. Mpendwa, wewe anakujua, mimi ananijua, kwa sababu ametuokoa kwa gharama kubwa. Gharama aliyoifanya Yesu haielezeki. Ukichukulia licha ya kutemewa mate, lile taji la miiba lile alilovishwa, maumivu yake yalikuwaje? Maumivu yale yalikuwaje? Mimi leo nikikanywaga kidogo na mpendwa mwenzangu, nimechukia, nimekasirika. Huo sio utii katika safari ya wokovu. Ndio maana tunaambiwa tuchukuliane mizigo, tuombeane. Hii safari sio lele mama, tusije tukaishia njiani. Lakini maneno ya Mungu yanatutia nguvu, yanatutia moyo kwamba tuwe na utii na unyenyekevu. Kuwa mnyenyekevu unapotoa, kuwa mnyenyekevu unapojitoa, kuwa mnyenyekevu katika ibada. Maana hata huu mwili wako unajitoa dhabihu, umejitoa dhabihu takatifu, umetii neno, kufunga siku 5, umetii, umejitoa mwili wako, umekuwa mnyenyekevu mbele za Mungu, kuleta haja zetu au za kanisa au za taifa mbele za Mungu, ili Mungu atuonekanie. Amina. Somo letu la pili leo linatoka katika kitabu cha Matendo. Soma Matendo ya Mitume 9:35 hadi 38.
Aliyefika na usome Matendo ya Mitume 9:35 hadi 38.
Tasoma
Amen.
Biblia inasema, na watu wote waliokaa Lida na Sharoni wakamwona, wakamgeukia Bwana. Na mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabita, tafsiri yake ni Dorcas, yaani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa.
Kwanza alijaa matendo mema. Pili, sadaka alizotoa. Imetangulia nini pale? Matendo. Amen.
Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha wakamweka orofani. Na kwa kuwa mji wa Lida ulikuwa karibu na Yafa, nao wanafunzi wamesikia ya kwamba Petro yuko huko, wakatuma watu wawili kwake kumsihi na kusema, usikawie kuja kwetu. Petro akaondoka akafuatana nao. Alipofika wakampeleka juu orofani, wajane wote wakasimama karibu naye wakilia na kumwonyesha zile kanzu na nguo alizozishona Dorcas wakati ule alipokuwepo pamoja nao.
Ndio. Amen. Dorcas alikuwa ni mwanamke, sio mwanamume. Alikuwa ni mwanamke. Lakini Mungu ndani ya huduma yake alisema nitawavisha wajane, nitawashonea kazi wajane. Lakini hapa akasema kwamba alikuwa na matendo mema na sadaka zake alizozitoa zikapata kibali mbele za Mungu. Kumbe pale inatangulia kwanza matendo mema. Sasa alipokufa Dorcas, wajane ndio walijimaliza, wakasema sasa sisi ndio amekufa. Maanake wakasema, wengine wakasema naona tuone. Wajane wale ndio walikuwa kabisa, hata dukani hawaendi. Wajane wale walikuwa yani ni Dorcas tu anawashonea, anawabadilishia mishono. Lakini kipindi kile ni kanzu, hakuna mishono. Yani ni gauni tu na vilemba, lakini walikuwa wanapendeza, wajane wananawiri. Leo mwanamke Dorcas ni mimi na wewe, ambaye tunatakiwa kwamba siku moja tumwambie Mungu kumbuka. Mungu kumbuka. Matendo yetu kwanza yampendeze Mungu, ndipo sadaka zetu zitakapopata kibali mbele za Mungu. Dorcas alipata kibali kutokana na matendo yake, kwanza matendo, pili sadaka alizotoa. Lakini hawakuishia hapo, alipokufa wakasema kuna baba nani, Petro, akatumwa watu. Leo tuna nani? Tuna baba mchungaji, ninaumwa. Huwezi kwenda hospitali, baba ninaumwa, naomba maombi. Baba atainua mikono, atamwambia Mungu, mwangalie mama fulani, mwangalie baba fulani, hawezi. Mungu mtetee, mpiganie. Hata kama adui aliingia pale kwa makusudi akuondoe, kutokana na yale maombi, kutokana na ile sadaka, kutokana na yale matendo, Mungu atakuinulia utukufu. Sema amen. Kwa sababu ataangalia, sina cha kumtolea Mungu, unacho. Nimesema hata mwili wako kuwa dhabihu takatifu, lakini matendo yanayotangulia. Je, tuna matendo gani mbele za Mungu ambayo siku moja atakuwa tukiinua mikono yetu kwamba Mungu atasema hakika, yani shetani ataenda atasema yule ni mtoto wako yule jeuri, jana nimemkuta kwenye mziki huko. Muongo, akienda kanisani ndo anajifanya kunyenyekea. Muongo, jana nimemkuta anamsengenya nani mchungaji wake. Muongo. Jamani, tuwe na matendo. Adui yuko anazunguka zunguka kututafuta, yani anatutafuta ili aharibu matendo, sio sadaka kwanza, matendo. Petro alipokuja akawakuta watu wanalia, wanawake tunavyojua kuomboleza, yaani tunalia, wakamchukua kumpeleka kule, wakaambia tokeni nje. Walitoka nje, maandiko yanasema kwamba aliwatoa nje, yeye akaingia kwenye maombi. Alipomwombea akafumbua macho, akamshika mkono akamuinua. Shangwe ilikuwepo mahali pale. Hata sisi Mungu. Haya maombi ya kitaifa, Mungu anakwenda kufanya vitu vikubwa vya ajabu. Makanisa yanakwenda kujaa ya seki hapa Mtwara na mikoa mingine yote. Mungu anatenda. Tumemuomba. Amen. Tumejitoa kwa sababu Mungu ametuweka mahali hapa kwa makusudi. Yesu alipoondoka akasema nitawaachia msaidizi, yani Roho Mtakatifu. Akasema mimi nimeshaenda. Yesu alishuka mpaka kuzimu, akaenda kupigana na lile joka, akamnyang'anya ufunguo wa mamlaka. Ndio maana hata sasa kwamba sisi tunao mamlaka, akatukabidhi. Tulivyompokea tukasema mimi ni wako Yesu, ingia ndani yangu. Tulikabidhiwa zile funguo ambazo sasa tunaweza kufungua, tunaweza kufunga. Ndio maana mara nyingi sana wapendwa, tunaambiwa kwamba ulimi tumefungwa kwa maneno yetu. Kumbe tumesahau kwamba Yesu alitupa mamlaka, alitupa ufunguo. Ndio maana hata wewe unyenyekevu ukisema kwamba uondoshe, alafu ukanena mabaya juu ya ndugu yako, yanatendeka, yanakuwa kama vile mpaka uje ukutane tena na Mungu wako utubu, mkipatanishwa ukamfungua. Tunaomba hapa kila maneno, kila ulimi tunaomba. Tumepewa ufunguo. Yesu aliposhuka kule alienda akanyang'anya ile joka ufunguo. Kuna kaka mmoja, niwape habari kwamba kuna kaka mmoja alikuwa na rafiki yake, alikuwa na maisha magumu. Sasa rafiki yake yule katika pita pita akakutana na mtu ambaye akamwambia, bwana, unataka hela wewe, usiwe na wasiwasi, twende. Akampeleka. Baada ya kumpeleka huko, hakumwambia rafiki yake, ni rafiki yake kweli, hakumwambia. Alivyorudi huko kidogo kidogo anamuona mwenzie anakuwa na mahela, mara magari. Akamwambia, rafiki yangu wewe, au siku hizi ndio umeingia katika hivyo vyama? Akamwambia, nitakuua, umeshajua siri zangu, nitakuua. Yule kaka ni mlokole, akafanya urafiki na mtu asiye mlokole, akamwambia umejua siri zangu, nitakuua. Yule kaka kwa kuogopa nitakuua, akamwambia, bwana rafiki yangu, mimi nakudanganya hivi, mimi wewe, mimi natamani na mimi niwe kama wewe. Akashuka kweli, akasema ndio, nipeleke. Akamwambia lakini utaweza masharti? Akamwambia wewe nipeleke tu. Akampeleka. Akamwambia sharti la kwanza, utakapoingia mahali kule kuna kila majoka yatapita, uwe mvumilivu. Akasema sawa. Si anaogopa kufa, na wale wakikwambia nitakuua watakuua kweli. Mara ya pili, hapo mlango utakaoingia ndio mlango wa mwenyewe Lucifer, hapo ndio unapoenda kupata kila kitu. Akamwambia sawa. Anaogopa nitakufa. Na yule kaka akasema, Mungu, sitaji chochote ila ninataka kufanya hivi, nidhihirishe kwamba mimi nina Mungu, kwamba Yesu alishashuka huko akamnyang'anya ufunguo, hata milango ikijifunga mimi nitatoka katika jina la Yesu. Yule kaka akaenda kule. Alipokwenda mlango ukafunguka, yule akamwambia sasa hapo umeshinda. Masaa 72 kuangalia majoka tunakupita nini nini, usiku mchana yanakupita. Akafunguliwa mlango, anasema yani sio kwamba ni nini, ni story. Huyo kaka anasimulia. Akaingia huko, mlango ukajifunga mba, likatoka, asema bonge la joka. Joka lile likatoka pap, likakaa kwenye kiti cha kifalme ya giza. Akawa ndio mtu huyo mwenye mapembe. Sasa anakuambia, nilivyomwona tu nikasema, nikakumbuka, yani kama roho ananiambia huyo ndio Lucifer. Akamwambia, kijana, unanijua eh? Mimi ndio Lucifer kama unavyosema ndani ya moyo wako. Lucifer kashamjua kwamba amewaza nini. Kwa hiyo kijana, umeweza masharti yote. Sasa hapa wewe ukitoka, magari ya kila aina unaotaka mwenyewe ya kifahari utayapata, nyumba utazipata, kwa sababu umeshinda. Sharti la mwisho, ukifika kwanza baba yako afe. Pale moyoni akasema Yesu nisaidie. Ndani anakuambia ninasema Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu nisaidie. Yaani ile sasa ndio Imeshafika wakati wa kufungana mikataba kusaini. Akasema kwa nguvu Yesu nisaidie. Lile joka likaenda likaanguka likapigwa, likafunguliwa. Anasema kuna chombo kikafunguka likatupwa huko, mlango ukafungwa. Yule kaka akajikuta mlango ule alioingilia umefunguka, akajikuta yuko nchi kavu. Alimtukuza Mungu. Ndio maana nataka nikutie moyo, alikwenda kunyang'anya ufunguo. Yote haya ninakuambia kwamba nikatafakari neno nikasema Yesu alishuka kuzimu, aliposhuka kuzimu akaenda kumnyang'anya lile joka ufunguo. Ndio maana sasa tunapewa mamlaka. Tunayo mamlaka ya kubomoa. Mpendwa, maombi haya kwangu, nyumbani kwangu Mbae, ninamuona Mungu. Siku ya kwanza ya maombi hapa nilikwenda usiku nimelala. Wiki iliyopita tulitilia sumu panya wakafa wote, tukaokota okota. Akawa panya mmoja ni mkubwa, jamani, anazunguka zunguka huko juu ya bati. Siku hiyo mchana Jumanne nimeamka, nimekaa kwenye kiti, naona kitu chichichi, nikasema huyu nani? Panya. Nikasema panya gani, mbona mkubwa yule? Nikasema huyu hapa naona dawa ya kumpata. Nikamwambia ngoja huyu tumtegee mtego. Nikatega mtego nikaweka pale. Wakati huwa maombi haya, mimi huwa usiku naamka kama muda wa saa 3 hivi, nilisema ngoja nianze. Yaani nasikia tu kuomba. Na siku nilimwambia mama, mbona nasikia kuomba? Tumetoka hapa jamaa tulivyojazwa vile. Nikasikia kuomba kweli kwa kweli mimi. Usiku yule panya yule alidondoka kwenye mlango. Nikajitia nguvu, nikasema nikamchungulia. Nikachungulia kitu gani hicho? Kwenda namkuta pale panya yule amekufa. Nikasema hakika huyu ni Mungu. Nilimtukuza Mungu, lakini mtego haukufyatuliwa, alianguka kutoka juu hadi chini. Nilimtukuza Mungu. Leo asubuhi amenifuata mama mmoja, ni binti, ananiambia Mama Vero, sijalala naumwa. Nikamwambia unaumwa ni tangu lini? Akasema nimeamka tu naumwa, jana nilienda kwenye mahafali huko Naliendele, lakini Mama Vero naumwa. Nikamwambia unamwamini huyu Yesu anaweza? Akasema mimi nilikuwa huko lakini nilibadili dini tu. Nikamwambia ulimkataa Yesu? Akasema eh. Wakaenda wakakaa katika kikundi, wakawa wanaongea maneno yasiyofaa. Mimi niko ndani wakati naomba, nimemaliza kuomba, nikamwambia Baba, ninawafuata huko huko. Nikawafuata kwenye mti, nikamwambia wanawake, Yesu si amesema tukemee dhambi? Na mimi nikaenda nikamwambia, akasema lakini una, nikamwambia mimi naenda kuingia. Nikamwambia nyinyi wanawake wote mmekaa na watoto wenu, maneno mnaoongea sio ya kufaa, hamna kazi za kufanya. Ah, basi mama, basi jamani, watu hapo wamelala mchana huu, nyinyi mnapiga makelele. Ninamtukuza Mungu kwa sababu amenipa mamlaka, na siku ile tulivunja, tukabomoa, tukateka, tukapanda ndani ya mioyo, tumepanda vitu. Kwa hiyo mpendwa, usiogope, usiogope. Yule ni nani aliyetoka kule kwenye joka? Lakini kama si kuliita jina la Yesu, naye angeangamia kule, kwa sababu Lusifa alishamjua ndani ya moyo wake kwamba huyu hataki hata muua baba yake, atatoa siri zangu nitakapomtoa nje. Lakini akasema Yesu nisaidie. Yesu akamtoa. Cha kwanza alianza kulipiga lile, kulifungia kule. Kumbe tunaposema kwamba tunamfungia, tunafunga kweli jamani wapendwa. Kuna vijana wanachuo hapa walikuja siku moja wakatoa somo. Wakasema jinsi tunavyoomba sisi na wao wanaomba. Hivi tunavyo wenzetu wanashikana mikono. Kwa hiyo sisi Baba, katika jina la Yesu, katika tunaenda kwa nguvu, tunaenda kwa nguvu, na wao wanaenda, wanaenda, wanaenda. Sisi tunaharibu vya kwao na wao wanaharibu vya kwetu. Kwa hiyo utakuta maombi Baba, katika jina la Yesu, mpaka mtu angue omba, omba, omba. Yaani pale unapoambiwa omba kwa nguvu, usikae, omba. Uko kwenye vita mpendwa. Vita. Kama tungekuwa kweli tunaonyeshwa katika ulimwengu huo wa roho kwamba jinsi tunavyopigana, jinsi wanavyohangaika na jinsi wanavyotuhangaikia maisha yetu, wala tusingekaa kimya, wala tusingeacha kuomba, wala tusingeacha kufunga, wala tusingeacha kuja kanisani kusikia neno. Lakini yote ya yote, sadaka pamoja na matendo mema. Amina. Twende tukasome Waefeso 6 Efeso 6. Tusome kwanza Yeremia. Yeremia 1 mstari wa 10. Yeremia 1 mstari wa 10. Aliyepata anasoma.
Yeremia 1 mstari wa 10 hadi 10 inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Amen. Amen. Tumewekwa juu ya falme, hizi falme za giza, kwa ajili ya kubomoa, kuharibu, alafu tunapanda. Ndio maana tunavyobomoa, tunabomoa, tunabomoa madhabahu zao. Mwisho tunapanda, tunainua madhabahu ya Mungu. Tunainua madhabahu ya Mungu. Tunainua madhabahu ya Mungu. Kwa sababu gani? Tumeshabomoa kule, tumeshaharibu kule. Kwa hiyo tukishabomoa na kuharibu, inatakiwa tupande vya kwetu. Mungu ametuchagua. Huyu alikuwa ni Nabii Yeremia. Alikuwa anaongea naye kipindi hicho. Yeremia kipindi hicho ndo anasema mimi ni mtoto, sijui siwezi kusema. Akamwambia umeona nini? Akamwambia nimeona kijiti. Akamwambia ha, ni vyema. Hapo ndio akasema amekuchagua. Hata sisi leo Mungu ametuchagua. Amina. Sema amen. Mungu ametuchagua. Tusimame juu ya hizo falme. Tusiogope, tusimame. Amesema Mungu, nimewachagua ili tusimame. Kwa hiyo mpendwa, unapochaguliwa au unapojitoa kwamba mimi ni wa Yesu, simama kweli kwa kweli. Haya maombi tunaopiga haya na kubomoa haya sio lele mama. Ndio maana mwisho tunaambiwa kwamba tupande. Tunainua madhabahu ya juu, tunainua madhabahu ya Mungu juu, tunayainua madhabahu. Kila nitakachokifanya kikafanikiwe, kila si tunapanda. Amen. Amina. Twende tukaangalie Efeso 6 mstari wa 11. Efeso 6 mstari wa 11 ili tu.
Efeso 6:11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Amen.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili, juu ya jeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Amina. Tuvae silaha. Silaha. Kwanza tuwe na neno la Mungu. Tunapoambiwa kwamba tunapoomba neno liwe ndani, kwamba Bwana mimi nimeniweka katika dunia hii, umeniweka ili kubomoa na kuharibu falme zote za giza. Kuanzia sasa nabomoa katika jina la Yesu. Umeona Yeremia hiyo anasema neno hilo. Yaani unasimama katika neno. Unasema kwa neno lako umeniweka niharibu na kubomoa juu ya falme za giza. Umesimama katika neno. Silaha. Silaha za vita, si unajua Iko mishale ya roho, mishale ya moto, tunatuma mishale, tunateketeza moto, tunatuma tu. Yaani wewe umeshavaa mabomu, ushavaa, kwa hiyo unatuma tu, unapiga, unaharibu, unapasua, unakata, una mpaka sime. Yaani kukata, sisi tunasema tunakata. Kwa hiyo kumbe mpaka sime tunayo silaha hizo. Kwa hiyo tunatakiwa tunapoingia kwenye maombi kama haya ya vita, inabidi tuvae hizo silaha na tusiogope, kwa sababu Mungu amesema kwamba ametuweka juu ya falme kuharibu na kubomoa. Naona Mungu anavyotupenda. Yaani anatuambia waziwazi. Maanake hatuna mashaka. Tunapoingia kuharibu tunaharibu kweli, kwa sababu Mungu umesema, umeniweka na ninabomoa na ninaharibu kweli vitu vyao. Sisi mbona anatuharibia saa nyingine maisha? Biashara haiendi, wateja hakuna. Lakini ukiona kwa mwenzio wateja wako, yani ili mradi tu umeuza sawa, lakini unaona ukifika nyumbani pesa hakuna, wanaita mang'opo. Kwa sababu gani na sisi tusisimame katika Yesu? Tukalitia hili jina, tukamwambia Mungu wewe unaweza. Tumechoka. Amen. Wenzetu wanaenda huko. Nilikuwa nafanya biashara moja na mama moja kule Rewe. Mimi Kama ile kikopo chake anaweka na vitu vyake. Mimi nauza chapati, anauza sambusa. Kaja mteja yeye hayupo, nimemuuzia nirudishe chenchi 150, 50 nikaichukua nikamrudishia. Mama alitoa machozi yule, ananiambia hivi, Mama Vero umemrudishia nani? Nilipokuwa nimegundua kwamba ile ilikuwa sio 50, nikamwambia mimi simjui, anatokea Magalani anaenda zake huku nani stendi. Simjui. Kwani ile 50 ya nini? Hataki kuniambia. Ananiambia Mama Vero umemrudishiaje 50 ile? Nikamwambia kwani wewe si hela zote ziko huko? Sasa si nimekuta 50. Ilikuwa ni vita. Ilikuwa ni vita. Mpaka leo yule mama, yani nilivyoama kule sasa nikasema Mungu, hapo nimeachana naye. Tulikuwa tunakaa nyumba moja, tukisema tufanye biashara tunafanya wote. Lakini yeye ilikuwa ni mtu wa waganga. Nimehamia ambaye juzi juzi alikwenda kushikwa, ambaye yuko anachimbia dawa kwenye nyumba ya mtu. Ametoka kwa mganga akaambiwa kwenye kona nenda kachimbe. Watu wamejazana, mimi kwenda kuchungulia hivi, hii mama fulani, hii kumbe namjua. Wana bidii, na si tuwe na bidii ya kubomoa hizo falme. Tuwe na bidii ya kuvunja hivyo vifaa vyao. Tuwe na bidii ya kukata hizo kamba zao. Tuwe na bidii ya kupasua vioo wasituone. Amen. Wasione hela zako unapoweka. Kwa sababu Mungu ametupa mamlaka, ametupa silaha. Amesema tena ninawaweka juu ya falme. Tutake nini tena? Atupe nini tena? Kwa hiyo jioni ya leo tunaingia katika hayo maombi. Ombi letu la kwanza, kupiga na kuharibu roho zote za uharibifu kifedha, biashara na kazi za wanaseki wote. Kazi za wanaseki wote. Hata wewe usiye na kazi, ipo kazi ambayo Mungu amekupa, lakini kuna aliyeshikilia. Leo nenda kampiga achie kazi yako. Leo nenda kambomoa achie biashara yako. Amina. Ombi letu la 10 kwa siku hii ya leo, yani tuna maombi mawili tangu tulipoanza leo, ni ombi letu la 10. Ombi la 10 linasema Mungu afungue milango ya wachungaji kufanya mikutano ya kiinjili na upandaji wa makanisa kote nchini. Amina. Hiyo ni Matendo 9:35-38. Yesu anasema kwamba mimi ndio mchungaji mwema, yeye asiye mchungaji ataacha kondoo wake wafanyaje? Watawanyike. Lakini twende tukaombee mchungaji akae aseme leo tunaenda kusimama katika viwanja vya Naliendele, tunataka kufungua kazi ya Mungu Naliendele. Hebu twende tukaombe. Wapo watu wanateseka vijijini, wanatamani eti wakimbilie mjini, labda huku mjini watapata, lakini tukiwafuata kule watafunguliwa kule, kwa sababu neno linasema nitawabariki mashambani. Amen. Hata mashambani atabariki, lakini yupo azuiaye kule, yupo aliyewafunga. Ndio maana tunaona vijana wengi wanatoka kule, ni wakubwa, atakuwa ameshika, anatumikishwa, ameshika mayai. Ukiangalia yule kijana ni wa kushika jembe, lakini anasema ameacha shule, maisha ni magumu, lakini zile koo zimefungwa, wasionekane, yani waonekane ni watabu. Hata ndani hapa ya kanisa zipo koo ambazo bado zimefungwa, tunaendelea kupiga ili zituachie, tuzione baraka za Mungu. Amen. Tunashukuru Mungu walokole wa sasa hivi. Kwa kweli hata tukimshuhudia mtu, Bwana Yesu asifiwe, Yesu anakupenda. Tumenawiri, tumeshiba. Amen. Lakini kwa sababu tumebomoa zile madhabahu. Mimi walitaka kuniingiza mtego nilivyoenda kwenye msiba wa baba. Sasa unajua unabidi utuambie 40. Lakini 40 itakuwa tarehe ngapi? Mwezi wa 10. Tuweke mwezi wa 10. Nikawaambia sina 40, nimeshazika. Kama kutakuwa hiyo siku gani wenyewe mnataka nyinyi, njooni tu mchukue nguo mgawane. Nawaambia ukoo, gawanini tu. Jose ndio amenitolea macho sema hivi, hapo nataka nimuone mzee wa kanisa, imani yake iko wapi? Kuna maji asubuhi, Jose ananiambia yale maji Nini? Nikamwambia maji yale umechota kisimani au ndani humo, twende tukanawe. Alikuwa yuko makini, anauliza hiki ni nini? Hivi ni nini? Lakini tulikuwa tunajitoa, yani tumejitoa, tunajitoa kabisa. Yani tunasema ngoja tujitoe kabisa, roho za kimaskini, roho za magonjwa. Amen. Ndio maana sasa hivi walokole tumenawiri. Simama kwa miguu yako. Ombi letu la kwanza tumeshaomba rehema, tunaenda kuingia sasa kupinga, kupiga, kuharibu, kupiga na kuharibu roho za uharibifu kifedha, biashara na kazi za wanaseki wote. Ombi letu la kwanza, kupiga na kuharibu roho za uharibifu kifedha, biashara. Unaweza ukawa umepata hela lakini zikaanza kuharibika tu ovyo ovyo tu, ukawa hamna kitu. Kwa hiyo tunaenda kupiga yule anayeharibu biashara zetu, kazi zetu za wanaseki wote. Amen. Ombi la pili, narudia, ombi la pili. Nadhani mwongozaji atakuwa anasema sasa ombi la pili. Na tunapopiga hapa, tukishamaliza kupiga, panda. Mwambie Mungu ni ile kazi yangu, Mungu ile biashara yangu ikasimame, zile pesa zikatulie, nifanye ambacho Mungu wewe ambacho utakuwa nimekipanga kwamba Mungu umesema na mimi. Panda kitu ambacho ukishaharibu usiache kupanda. Sasa kama utaharibu tu, utaharibu tu, itakuwa umekosea. Amina. Amina. Karibu Bwana Praise. Karibu Praise.
Asante Adonai. Tunaweza kuingia katika maombi.
Oh Mungu, ninakushukuru, asante kwa sababu Mungu umenitumia chombo tu.
Tunaweza kuingia katika maombi. Usisimame sehemu moja, unaweza kumove, unaweza kutembea ili usimkatishe tamaa yule ambaye amezama katika maombi.
Siwezi bila wewe Roho Mtakatifu. Ninatamani lakini Mungu siwezi. Nimekubali kutumika lakini Mungu wewe unajua. Baba, naomba unitie nguvu na kunitetea e Bwana, ninapoenda kusimama katika kuharibu na kubomoa zile yule biashara aliyeshika, zile kazi alizoshika, ninaenda kumpiga kazi achie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ni Mungu ambaye unajibu. Wewe ni Mungu ambaye umesema umetuweka katika dunia, katika falme za giza, ili kuja kubomoa na kuharibu. Baba, sisi nasi Bwana tumesimama katika kuharibu kazi za adui. Tumesimama kupiga zile falme zilizoshikilia biashara zetu. Tunaenda kupiga zile biashara ambazo Mungu wa mbinguni umetupa, lakini adui amesimama. Katika jina la Yesu Kristo, umetupa silaha ya kuharibu, umetupa mishale, umetupa sime, kila mishale ambayo Bwana umetupatia tunaenda kupiga kwa jina la Yesu, tunaenda kurusha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninasimama kama jinsi Bwana ulivyosema, mimi ni rungu lako wewe Bwana, ninakwenda kuharibu, ninakwenda kupiga, ninakwenda kuvuruga kwa jina la Yesu Kristo. Vikao vyao vya saa hizi jioni ninasambaratisha kwa jina la Yesu. Ninapiga vifaa vyao, ninapiga kwa jina la Yesu vifaa vinavyotumika kuharibu biashara zetu, vifaa vinavyotumika kuharibu kazi zetu, kwa jina la Yesu Kristo. Ninapiga, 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 ninapiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu, napiga kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe ulioshika uchumi, ewe ulioshika kazi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ninapiga kwa moto wa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, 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 ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo kila mapando yaliyopandwa katika kazi zetu, ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Maana tulipolala tu wakainuka na kupanda katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Walipopanda udhaifu katika kazi zetu, ninaharibu na kubomoa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kwenye uchumi wetu walipopanda, ninang'oa katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Bwana wa majeshi, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto, ninawasha moto. Mtu wa Mungu, kuwa na uchungu katika maombi haya. Ni maombi ya vita. Kuwa na uchungu kwa ajili ya uchumi wako, kuwa na uchungu kwa ajili ya Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninaharibu na kupanga katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, walipopanda ninaharibu katika jina la Yesu Kristo, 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 ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo, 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 ninavunja na kuharibu kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, kwa moto wa Bwana, endelea kuachia moto, endelea kuachia moto, endelea kuachia moto katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo tunasogea mbele zako kwa habari ya uchumi wa kanisa. Tunainua uchumi wetu katika jina la Yesu Kristo. Tunarudisha mahali palipokamatwa, mahali palipozuiliwa, tunaparudisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia neno lako, tunaachilia nguvu zako katika jina la Yesu Kristo. Tunasimama kwa habari ya kanisa, tunasimama kwa habari ya kanisa la feki. Baba, tunafungua kila malango yaliyokamatwa na nguvu za giza, kila eneo kwenye uchumi, iwe ni kwenye huduma, katika jina la Yesu Kristo tunatuma nguvu zako Bwana mahali zilikokamatwa, mahali tuliposhikiliwa, mahali uliposhikiliwa uchumi, katika jina la Yesu Kristo tunaachilia neema yako ikatembee, tunaachilia moto, tunaachilia moto, tunatikisa, tunatikisa madhabahu zao zilizokamata uchumi wa kanisa, uchumi wa waumini, katika jina la Yesu Kristo tunawasha moto, tunawasha moto kwenye hizo madhabahu, tunapeleka moto, moto usiozimika, tunapeleka moto, tunapeleka moto, tunatikisa hizo madhabahu, tunazitikisa kwa moto, kwa moto, kwa moto, tunatikisa hizo madhabahu, hizo madhabahu zao zinazokamata uchumi wetu, tunapeleka moto, tunatikisa, tunatikisa hizo madhabahu, tunachoma, tunachoma kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, tunachoma kwa moto, tunateketeza, tunateketeza, tunateketeza hawa katika jina la Yesu. Tunarejesha sasa, tunarejesha sasa kila kilichoshikiliwa, kila kilichokamatwa.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kamata uchumi wa kanisa,
Moto, waachie mikono iliyokamatwa, mikono iliyokamatwa kuanzia leo, waachie, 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 hiyo iachiliwe, iachiliwe,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia uchumi, achia uchumi, achia, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, achia, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
iachiliwe, iachiliwe hiyo mikono iliyokamatwa, iachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la
Sasa imeharibu, ni wakati wa kupanda, kupanda, ni wakati wa kupanda, ni wakati wa kupanda, ni wakati wa kupanda. Twende tutamke, twende tutamke, twende tutamke, twende tutamke. Tamka kwa ajili ya uchumi wako.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunapanda sasa, tunapanda kwa jina la Yesu. Tamka mafanikio juu ya biashara yako, tamka mafanikio juu ya uchumi wako, nena yaliyo mazuri katika uchumi wako, nena yaliyo mazuri katika biashara yako.
Tamka kwa uchumi, tamka, tamka, tamka.
Tamka, tamka kwa jina la Yesu.
Bwana anasema tutamke, Bwana anasema tupande.
Iko nguvu kwenye kutamka. Tamka neno lolote kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya uchumi wako. Tamka neno kwa jina la Yesu. Tunatamka kurejeshewa sasa, tunatamka kurejeshewa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka kuinuliwa, tunatamka kuinuliwa, tunatamka kufanikiwa juu ya biashara zetu, juu ya uchumi wetu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunatamka mafanikio, tunatamka mafanikio juu ya biashara zetu, juu ya uchumi wetu. Tunatamka kuinuliwa juu ya biashara zetu, juu ya uchumi wetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka kuinuka kwa uchumi wa kanisa letu SEC 77 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka kuinuka kwa biashara na miradi mbalimbali juu ya kanisa letu SEC 77 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka ushindi, tunatamka ushindi, tunatamka kufanikiwa, tunatamka kuinuliwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunatamka baraka juu ya uchumi wetu, juu ya biashara zetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunamnyang'anya adui sasa, tunamnyang'anya adui sasa kila aliyeshikilia, kila aliyekamata, kila aliyekamata, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kupanda, endelea kupanda, endelea kupanda, endelea kupanda.
Tunarejesha, tunarejesha vile vyote vilivyoliwa na tunutu, vilivyoliwa na madumadu, vilivyoliwa na nzige, tunavirejesha, tunavirejesha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kurejesha, ni wakati wa kurejeshewa sasa, ni wakati wa kurejeshewa sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunarejesha uchumi wetu, tunarejesha biashara zetu, tunarejesha mafanikio yetu, tunarejesha kuinuliwa kwetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunarejesha, tunarejesha kwa jina la Yesu.
Tamka, endelea kutamka, mwambie mimi nitakuwa kichwa na wala sio mkia. Endelea, nitakuwa kichwa, nitakuwa kichwa wala sio mkia, nitakuwa wa kwanza kwenye biashara yangu. Endelea kutamka mafanikio tu. Bwana anasema tutamke, tumesafisha, tumeharibu. Sasa ni wakati wa kutamka, sasa ni wakati wa kutamka, sasa ni wakati wa kutamka. Sisi tutaongoza, sisi tutaongoza, akaunti zetu zitajaa katika jina la Yesu Kristo. Akaunti ya kanisa haitapungukiwa, akaunti ya kanisa haitapungukiwa, haitakuwa na upungufu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Akaunti ya kanisa itajaa, akaunti ya kanisa itajaa, akaunti ya kanisa haitakuwa na upungufu. Endelea kutamka, endelea kutamka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sisi ni wabarikiwa, sisi ni wabarikiwa, uchumi wetu umebarikiwa, biashara zetu zimebarikiwa, kanisa letu limebarikiwa, watoto wetu wamebarikiwa, watoto wetu wamebarikiwa, masomo ya watoto wetu wamebarikiwa, kazi zetu zimebarikiwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sisi ni wa juu, sisi ni wa juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sisi ni wa juu sasa, sisi ni wa juu tangu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sisi ni wa kufanikiwa tu, sisi ni wa kufanikiwa tu, sisi ni washindi tu, sisi ni washindi tu kwa jina la huyu Yesu Kristo. Sisi ni washindi, sisi tumeinuliwa, sisi tumeinuliwa katika jina la Yesu. Ni wakati wetu sasa wa kukatishwa na wakuu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ni wakati sasa wa kuyaona yale ambayo hatujawahi kuyaona juu ya kanisa letu la SEC katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa kubarikiwa, ni wakati wa matendo makuu juu ya kanisa letu, ni wakati wa matendo makuu. Mungu anaenda kutuonyesha sasa, Mungu anaenda kutuonyesha sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Pesa na mali ni mali ya Bwana, pesa ni mali ya Bwana.
Mwambie Mungu mahali hapa, mwambie Mungu, ninataka uniinue, ninataka unibariki, nataka nistawi katika uchumi wangu, katika biashara yangu, na mimi niwe kichwa na wala sio mkia. Nitakapokuwa naenda kwenye biashara, niwe wa kwanza kumaliza. Nitakapokuwa naenda kazini, niwe wa kwanza kufanya yaliyo mazuri, niwe wa kwanza kupata kibali mbele ya mabosi wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Utamkia uchumi wako sasa hivi.
Tamka, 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 kwa jina la Yesu.
Endelea kutamkia uchumi wako saa hii. Endelea kutamkia uchumi wako, maana tuliharibu na kuvunja. Ni wakati wa kuitamkia sasa uchumi wako, ni wakati wa kuitamkia kazi yako, ni wakati wa kuitamkia biashara yako. Endelea kuitamka. Ninaitamkia kazi yangu itazaa maradufu, ninaitamkia biashara yangu itazaa maradufu. Hakuna mapozo, hakuna mapozo. Nitawahi kumaliza na kuleta mzigo mwingine. Kibali kukubaliwa katika biashara yangu, kibali kazini, kibali ofisini, kibali kwa mabosi wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nitaajiri, sitaajiriwa, katika jina la Yesu. Nitaagiza mzigo, sitaagiza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biashara yangu itazaa biashara nyingine katika jina la Yesu Kristo. Kazi yangu itazaa kazi nyingine katika jina la Yesu. Nitapandisha vyeo zaidi ya mara mbili, nitazidisha tena juu na kwenda juu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kama mume wako unaweza kumtamkia akapandisha cheo, endelea kutamka. Kama mke wako, ndugu yako, yeyote yule, endelea kutamka juu ya biashara yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuitamkia uchumi wako, endelea, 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 maana huduma inahitaji pesa kwa ajili ya kuendesha, kwa ajili ya kufikia dunia, kwa ajili ya kufikia watu wengi wamjue Yesu. Saa ingine kanisa inashindwa kufanya vitu tu kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya uchumi, kwa ajili ya uchumi. Vitu vingine sio vya kuomba, ni kwa ajili ya pesa tu inaweza kufanya nje. Yesu akamwambia, nenda Petro, nenda ukavue, nenda tukavue, utamvua samaki ndani yake yuko na shekeli, lete kaleta hapa ili tuweze kulipa kodi. Tunahitaji vitu vingi sana kulipa hapa kanisani. Mwambie Bwana, mwambie Bwana kuhusu uchumi wako, ili huduma ya Bwana isonge mbele, ili huduma ya Bwana iende. Bwana anakutia nguvu, Bwana anakutia nguvu. Usichoke, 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 usichoke. Atatuacha Bwana aje dahari. Endelea kuomba hata kama umekaa, endelea kutamka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Bwana majeshi.
Katika jina la Yesu. Sasa unaweza kuombea wachungaji. Mungu aachilie ufahamu juu yao, aachilie ufahamu wa kufanya mikutano ya Injili. Waombee wachungaji, waombee wachungaji, wategemeze mwambani wachungaji. Omba sasa, omba sasa kwa ajili ya wachungaji, wawe na mwamko wa kufanya mikutano, wawe na mwamko wa kufanya uinjilisti kila sehemu na kila pande na kila kona. Kuwe na makanisa, kuwe na upandaji wa makanisa. Omba juu ya wachungaji kwa jina la Yesu. Mungu aachilie ufahamu mpya, Mungu aachilie ufahamu mpya juu ya wachungaji wetu, juu ya watumishi wa Mungu, ili waweze kufanya mikutano sasa, ili waweze kupanda makanisa sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, achilia hekima, achilia maarifa juu ya watumishi wako, juu ya wachungaji. Baba, zidi kuwafunulia, wape maono ya kuona, Bwana, kazi yako iliyofanya Bwana sawa sawa na mapenzi yako, wakatimize iliyokuwa agizo lako. Maana Bwana umesema, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Bwana, tunaomba achilia ufahamu ule mpya sasa, achilia ufahamu ule mpya sasa kwa ajili ya wachungaji waweze kuweka mikutano tangu sasa, waweze kuweka mikutano tangu sasa, wafungua makanisa kila upande na kila kona katika dunia yote.
Kama unawajua wachungaji wachache, endelea kuwasogeza mbele za Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tunamleta Daniel Moses Flora mbele zako Bwana. E Bwana, e Bwana, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunamleta Jacob Massaba mbele zako katika Jina la Yesu Kristo tunamleta Evans Kashanga katika jina la Yesu Kristo, tunamleta Ibrahim Mtakewa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunamleta Metusela Thomas Kitatobwa katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, maana Bwana ndani yao ameweka kazi ya utume, ndani yao ameweka kazi ya utume.
Tunaomba hekima juu ya watumishi wako katika jina la Yesu. Tunaomba hekima juu ya wachungaji wako katika jina la Yesu. Baba, achilia hekima, Baba, achilia maarifa, Baba, achilia maarifa katika jina la Yesu. Wape maarifa, wape mafunuo, wape maono namna ya kulichunga kundi lako katika jina la Yesu.
Wategemeze, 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 wategemeze.
Baba, watie nguvu, Baba, wape mafuta yako, wapake mafuta, wapake mafuta, wapake mafuta yaliyo mabichi, ili Bwana wakasimame juu ya kondoo uliowapa, wasije kondoo wakatawanyika. Baba, wape hekima wachungaji hawa, wape hekima, wape maarifa, wape maarifa, wape maarifa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, achilia mafuta yako, achilia hekima yako, achilia hekima yako juu yao Bwana, juu ya familia zao, juu ya wake zao, juu ya watoto wao. Baba, achilia hekima, Baba, achilia hekima na maarifa yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mafuta yako, mafuta yako asiwepo wa kuyaondoa, maana wewe uliwajua, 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 uliachia neno, uliwapa neno, uliwapa neno ili kuja kusema na sisi.
Yes. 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 Tamka, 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 tamka. Tamka, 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 tamka.
Baba, endelea kuachilia mafunuo, achilia mafuta yako, mafuta yako, mafuta yako, yamimine, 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 yamimine hayo mafuta, ukayamimine kwenye huduma zao, kwenye huduma zao, hayo mafuta, hayo mafuta tukayaone, tukayaone, tukayaone juu yao, juu yao, juu yao, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta, hayo mafuta katika jina la Yesu.
Jesus. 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 Roho Bwana, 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 Roho Mungu, Roho Mungu, Roho Mungu, Roho Mungu, Roho maarifa, Roho maarifa, Roho ya hekima, Roho ya hekima, Roho ya hekima, Roho ya hekima, wakapata mafunuo, wakifanya mikutano mikubwa, wakapata mafunuo, wakifanya mikutano, watu wengi wamjua Yesu, wakaponya kupitia Roho ya Bwana.
Tunaomba ongezeko kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu,
E Bwana, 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 e Bwana.
kwa jina la Yesu.
Ile Musa waliweza kumtegemeza, waliinua mikono yako, waliweza kumsaidia mikono yako. Hebu twende sasa tumsaidie mchungaji wetu, tuendelee kutamka, tuendelee kutamka, endelee kutamka, tangaza, tangaza katika ulimwengu wa roho, tangaza, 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 tangaza. Roho ya hekima, roho maarifa, e Bwana mpe maarifa, e Bwana mpe maarifa, e Bwana mpe maarifa. Unaweza kuinua mikono mbele, unaweza kutamkia huko, unaweza kuinua madhabahu ya Bwana. Twende tuitegemeze madhabahu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo tunainua huduma, tunaitegemeza huduma katika jina la Yesu.
Tunainua, tunainua, tunamwinua viwango vya juu, viwango vya juu, viwango vya juu, ikawe ni mahali ya makimbilio
Yes.
Zao ziwe ni hatua zako, nyayo zao ziwe ni nyayo zako. Kila eneo wanapopita uonekane wewe, uonekane wewe, wasionekane wao, uonekane wewe, uonekane wewe.
Endelea kusogea. Endelea kusogea madhabahuni, endelea kusogea madhabahuni.
Fanya vita na wanaofanya vita nao, fanya vita na wanaofanya vita nao.
Tuendelee kutamka, tuendelee kutamka. Yes.
Ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, ee Yesu, wapiganie, wapiganie, wapiganie.
Yesu washindie. Yesu washindie. Yesu washindie. Yesu washindie. Yesu washindie. Yesu wapiganie. Yesu simame nao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Unapoinuka Baba simama, Baba ukasimame, Baba ukasimame, Baba ukasimame, Baba ukasimame, Baba ukasimame.
Usimame Bwana, simama mwenyewe Bwana. Hawawezi Bwana, watumwa wako, watumwa wako hawawezi, watumwa wako Bwana wanakuhitaji wewe, wanakuhitaji wewe, wanakuhitaji wewe, wanakuhitaji wewe.
Simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe, simama mwenyewe. Jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Usiwapungukie, usiwapungukie, usiwapungukie kwa ajili ya watoto wako. E Bwana, usiwapungukie, usiwapungukie, usiwapungukie Bwana, ukavijaze vikapu vyao, ukavijaze vikapu vyao, usiwapungukie Bwana, usiwapungukie Bwana, kwa maana wanakesha kwa ajili yetu, wanaamka usiku na kutamka baraka katika nyumba zetu, na kutamka baraka katika kazi zetu, biashara zetu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, usiwaache, usimame nao, usimame nao, usimame nao. Tunawasogeza watoto wao, tunawasogeza watoto wao, tunaisogeza familia yako katika jina la Yesu Kristo. Kila roho ya magonjwa imepigwa, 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 imepigwa.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, teketea, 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 kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, tunateketeza, tunateketeza kila magonjwa, tunateketeza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunakanyaga kila mamlaka ya giza, tunakanyaga kwenye malango yao, tunakanyaga kwenye milango yao, tunakanyaga.
Kila roho ya kushindwa imepigwa, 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 imepigwa katika jina la Yesu Kristo, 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 katika Yes, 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 yes.
Mfalme wa giza, unaanguka, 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 tunawaponda vichwa vyao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunabomoa, tunabomoa kwa jina la Yesu,
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelee kutamka kibali, endelee kutamka kibali, endelee kutamka, endelee kutamka kibali juu yao, endelee kutamka kibali juu yao, wakakubalika, kazi yao ikakubalika, kazi yao ikaonekane, kwa sababu hawa ni viongozi wa kitaifa. Mama askofu na baba askofu wote ni viongozi wa kitaifa. Tunaposema kiongozi wa kitaifa ni wakubwa katika taifa. Katika jina la Yesu Kristo tunatamka kibali, tunatamka kukubaliwa katika uongozi wao, tunatamka kibali katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mafuta mabichi yakawe sehemu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelee kutamka, endelee kutamka, endelee kuitamkia, endelee kuitamkia huduma yao, endelee kuitamkia.
jina la Yesu.
Yes, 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 yes.
Tunainua huduma zao, tunainua kiwango chao, tunakinua, tunakinua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunawainua, tunawainua, tunawainua kwa jina la Yesu, tunawapandisha, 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 tunawapandisha kiwango
Endelee kuomba, endelee kutamka, endelee kutamka. Bwana anakutia nguvu, Bwana anakutia nguvu mara hii tu. Yes.
Bwana anawainua, Bwana anawapandisha kiwango hadi kiwango. Bwana anawainua, Bwana anawainua. Yes, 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 yes. Bwana anawainua, hawanainuka, hawanainuka. Kiwango sio cha kawaida. Bwana anawainua, kiwango sio cha kawaida. Bwana anawainua. Ay, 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 ay. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Bwana anawaketisha na wakuu.
Yes, yes, yes.
Bwana anawaketisha na wakuu.
Leo ninaona moto katika ulimwengu wa roho. Ninaona moto. Ninaona kucheka. Bwana anawainua. Ninaona moto. Ninaona moto. Ninaona moto. Ninaona moto. Bwana kawacha kama walivyo. Kanisa tupungue. Kanisa tupungue. Yesu ongezeke, kanisa tupungue.
Asante Yesu.
Yesu, Yesu, Yesu.
Asante Yesu. Asante Yesu.
Siku ya leo, siku ya nne ya maombi ya kitaifa haitasahaulika.
Asante Yesu. Asante Yesu. Haikuwa rahisi.
Yes.
Ni mkono wako umetubeba.
Ah, yeah.
Haikuwa rahisi.
Ebeneza.
Haikuwa rahisi.
Ebeneza.
Haikuwa rahisi.
Ebeneza.
Ni mkono wako umetubeba. Umetubeba. Umetubeba.
Kama
Umetubeba. La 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 la. Ya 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 ya.
Endelea kuadhimisha Bwana. Kuadhimisha Bwana. Kuadhimisha Bwana. Kuadhimisha Yesu.
Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kuapa, haikuwa rahisi. Ni mkono wako, ni mkono wako umewabeba. Yes, yes, yes.
Asante Yesu. Hebu kataa roho za malipizi. Kataa roho za malipizi. Kataa roho za malipizi. Zingira damu ya Yesu nyumbani kwako, watoto wako waweke kwenye ulinzi wa damu ya Yesu. Kataa roho ya malipizi, maana tumetoka katika vita. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakataa roho ya malipizi kwa watoto wangu, kwa kanisa, kwa wajukuu zangu, kwa ndugu zangu, kwa nyumba ya mchungaji. Nakataa malipizi. Vita hivi ni vya kwako wewe Bwana, vita hivi sio vya kwetu, vita hivi ni vya madhabahu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakushukuru wewe Baba wa mbinguni. Asante Roho Mtakatifu ambaye ulikuwa pamoja nasi e Bwana. Wewe ndio ulioweza kuomba. Asante Roho Mtakatifu, maana tumeona moto ukimwagika katika madhabahu yako e Mungu. Tumeinua madhabahu yako Mungu mahali hapa. Tumeona baraka zetu kutumiminia. Tumeona e Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Mungu. Asante Baba katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu. Ukiwa katika hali yoyo, ukiwa katika hali yoyo, basi njoo mbele tumtolee Mungu wetu sadaka. Tutoe sadaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Endelea kutoa katika roho. Endelea kubaki katika roho. Endelea kubaki katika roho. Kuna uzito kwenye kifua chako lazima uondoke.
Lazima akitoka hapa awekwe huru katika jina la Yesu Kristo. Wakati unamtolea Bwana, mtolee. Wakati ukikuwa kuna mabadiliko, kuna nguvu ya ajabu ambayo Bwana anaiachilia sasa kwa ajili ya kuwaweka huru watu wake. Haiwezekani ujitoe siku 4 halafu baki na mizigo yako. Oh, Bwana anaondosha huzuni iliyokukalia kwa siku nyingi, lazima iondoke. Na ikiwa unao sababu ya kusogea mbele kwa ajili ya maombi haya ya hitimisho, sogea mbele, nitamke neno kama kuhani, maana Bwana amenipaka mafuta kwa ajili yako. Jioni leo kuna neno nitamke kwa ajili yako. Ikiwa kuna jambo limekuwa kikwazo katika maisha yako, katika moyo wako, katika utumishi wako, ni siku ya kuachiliwa leo, ni siku ya kibali. Ngoja nikwambie, Farao alifanya moyo wake kuwa mgumu. Mungu akatuma mapigo 10 kupitia Musa. Pigo la kwanza Farao akajitahidi, pigo la pili akajitahidi. Leo tuko pigo la 4. Maombi ya leo ni pigo la 4. Leo tunapiga na pigo la 10 litaachiliwa, ili ya kwamba uende ukamtumikie Mungu, hautashikiliwa tena. Ni siku ya kuachiliwa. Weka mikono yako kifuani pako katika jina la Yesu Kristo. Wengine wameshikiliwa katika ndoa zao, wengine wameshikiliwa kwenye uchumi, wengine wameshikiliwa wasipate kazi. Katika jina la Yesu Kristo hai, ninaachia pigo la mwisho, naachia pigo jioni ya leo. Waliokukamata watakuachia, walioshika hatima yako watakuachia, walioshika mwili wako watakuachia, walioshika hatima yako leo naitapika katika jina la Yesu. Kila magonjwa na kila roho inainuka kupitia watu kuzuia furaha yako, leo naiangusha kwenye madhabahu hii. Leo ninaangusha kila madhabahu ya giza zilizotumwa kuzuia furaha yako na utumishi wako katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto, ninaachilia moto sasa, ninaachilia moto sasa. Hapo ulipo naachia nguvu ya Bwana, naachia nguvu ya Bwana, naachia nguvu na kibali cha Bwana, na moto wa Bwana unawaka. Ninapoweka mkono wangu juu yako, uko moto unawaka. Bwana amenipa moto kwa mkono wangu wa kushoto, amenipa funguo kwa mkono wa kulia, amenipa upanga utokao katika kinywa changu. Ninapotamka kuna visu vinatoka, kuna mishale inachomoka, mahali umeshikiliwa kuna kamba zinakatika, iwe ni minyororo, walikufunga kwa minyororo, inakatika kwa moto, inaachia. Maana moto wa Bwana unayeyusha chuma, unayeyusha dhahabu, unayeyusha kila kitu. Kama Bwana aishivyo leo na kuachilia uende kwenye furaha yako katika jina la Yesu. Ninakuachilia uende kwenye furaha yako, ninaachilia sasa, naweka mkono, naachia sasa, na kuachilia kwa jina la Yesu. Kila madhabahu zilizopambana kuzuia hatima yako, nasimama kinyume nazo, natuma jeshi la malaika lipigane na madhabahu zote zinazoinuka kinyume nawe katika jina la Yesu. Rakasakapa ribosaikarabababas. Aliyepanga aibu haitakupata, haitakupata, itampata mwenyewe katika jina la Yesu. This is back to sender. Inarudi kwa mtumaji. Aliyepanga aibu inarudi kwake. Na tia neema ya Bwana juu yako. Kazi ya mikono yako ibarikiwe. Bwana akupe kazi, upate kazi kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Natia nguvu ya Bwana, natia kama moto inawaka juu yako kwa jina la Yesu. Na kuachilia enda kwenye hatima yako, na kuachilia enda kwenye hatima yako, enda kwenye hatima yako katika Yesu, enda kwenye hatima yako, kwenye hatima yako katika jina la Yesu, enda kwenye hatima yako. Naachia moto, naachia moto, naachia moto, nafungua kila kitu, fungua kinafunguka. Shetani anatapika maisha yako, anatapika mwili wako, anatapika afya yako katika jina la Yesu. Moto Bwana wake juu yako, moto Bwana wake katika jina la Yesu. Kila kilicho furaha yako inarejeshwa, wewe unaparara na matumano vinatapikwa kwa jina la Yesu.
Kikwazo, kila vikwazo vinalipuka, vinalipuka, nalipua, nalipua kila pando la giza, kila makusudi mabaya aliyoweka mbele yako ninayapiga kwa moto, yalipuke katika jina la Yesu. Amani ya Bwana ikawe yako. Yesu akupe amani, akupe ushindi, akupe nguvu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu ya Bwana alipua kila tego, kila tego linaharibika, linaharibika, haribika ndani yake, haribika ndani yake, kila tego ninalipua, ninalipua. Haya, moto, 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 moto ulao nateketeza hivi vikwazo vyote, vikamate moto.